Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mdau wa maendeleo mkoa wa Songwe ndugu Ombeni Nanyaro, ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, amechangia shilingi milioni 2 kwa ajili ya ukarabati wa mabweni ya wanafunzi wa kike katika shule ya sekondari Msangano iliyopo halmashauri ya wilaya ya Momba. Nanyaro pia ameahidi kununua kompyuta, TV na kugharamia mafuta yatakayotumika kwenye uendeshaji wa mradi wa maji uliopo shuleni hapo mpaka umeme utakapounganishwa. Ameyasema hayo wakati wa mahafali ya kuhitimu kidato cha 4 kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Msangano, ambapo ameshiriki katika mahafali hayo akiwa mgeni wa heshima.
Kuna wazalendo wawili nitawaelezea mbele yenu. Mzalendo namba moja nchi hii ni mwalimu. Mwalimu huwa hawezi kuchakachua. Wazazi, mna akili nyingi, mna fedha nyingi, lakini hamuwezi kuwalea watoto wenu kielimu. Mtawalea watoto wenu kwa kuwapa chakula. Ndiyo maana wazazi mko tayari mtoe fedha nyingi ili kuna mtu akamlishe mwanao kile usichoweza kumpatia. Hilo namba moja. Namba mbili, mzalendo namba mbili Tanzania hii anayepatikana kwenye jamii yetu ni daktari. Nadhani mmewaona madaktari wako hapa. Daktari huwa hachakachui. Tumeendelea kuwapa madaktari miili yetu na mioyo yetu tukiamini wanatuponya, na ni kweli wanatuponya. Kwa bahati nzuri kuna tukio nimeliona la waombaji wachunga kondoo, wale wanatuponya spiritually. Sasa basi, kwa historia, mimi nilianza darasa la kwanza mwaka 88 pala Nkala, ilikuwa tunaita vidudu. Vidudu nilisoma miaka mitatu, tulikuwa tunaandika chini. Lakini leo serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwaletea miundombinu mizuri. Tumeona kuna madarasa, miundombinu mingi mizuri inayosapoti ukuaji wa watoto wetu. Ukiangalia mazingira haya sasa nayaona ni mazingira rafiki. Kwa mnaokumbuka zamani, hapo zamani huku ukanda wetu ilikuwa ni kwamba mtoto akifikia darasa la 7 akiota maziwa, basi unaanza kuhesabu akalimi ng'ombe. Mungu alivyokuwa wa ajabu anazidi kutufundisha kwamba ng'ombe ni shule tu. Utapewa ng'ombe, utamuozesha mtoto, lakini wale ng'ombe watakufa kwa ugonjwa wa aina yoyote ile. Lakini ukimpeleka mtoto wa kike shule, hao ng'ombe hawafi. Na bahati nzuri watoto wa kike huwa hawashikwi. Sisi wa kiume huwa tunaweza tukashikwa, tukabanwa, tukashindwa kutuma chochote nyumbani. Lakini wazazi, naomba niwatieni moyo. Uwekezaji mlioweka kwa watoto wenu wa kike ni uwekezaji ambao hautafutika. Napenda niwapongeze kwenye hilo. Haya yote yanatokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya walimu na wazazi na serikali na Chama cha Mapinduzi. Ninakumbuka hapo zamani ikitokea itilafu kati ya mkuu wa shule au mwalimu mkuu na viongozi kama wa serikali wakiwemo madiwani, mambo mengi yalikuwa hayaendi. Lakini leo hii naona mshikamano uliopo kati ya mheshimiwa diwani, naona kilio cha mheshimiwa diwani katika eneo hili, naona maombi ya serikali, afisa mtendaji na mratibu elimu kata, nawaona madaktari wameendelea kujumuika na nyie hapa. Hii ni ishara tosha kwamba mahusiano kwenye hii jamii ya wanamsangano inatufanya tuendelee kutengeneza watoto walio bora. Lakini naomba nirudi kwa wanafunzi. Nataka niwaambie watoto wa kike, msirubuniwe leo. Wanaume wazuri hawako leo. Wanaume wazuri utakutana nao ukiwa na hela. Sawa jamani? Ukiwa na hela ya kuwasapoti wazazi wako ndipo utakapokutana na wanaume wazuri utakaoishi nao kwa amani. Leo hii wewe ukikubali kuolewa, ujue kabisa unachomoka kwenye ramani ya maisha ya kawaida. Sawa jamani? Sasa wanafunzi, Mjue hapa mlipofika leo ni lazima muendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wazazi muwaombee watoto hawa ili muweze kusonga mbele, muweze kujua utamu wa elimu. Ndio mwanzo. Ulivyopendeza leo utapendeza zaidi ukifika form 6. Ulivyopendeza kutoka form 6 utapendeza zaidi kufika chuo kikuu. Serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuandaa mazingira ya kula keki. Watakaoila keki ni wale wanaofanya vizuri tu kwenye elimu. Msangano mpo? Mnaomaliza shule mpo? Siwaoni mkiyaona haya, yasikieni haya kwa makini. Utaendelea kula maisha mazuri, keki ya taifa, endapo utaendelea kufanya vizuri darasani. Kwa hiyo kama leo hii unaongoza darasani leo, ninakuomba na nakuombea na nakushauri usiridhike tu hapo ulipo, bali endelea kupambana kwenda mbele. Sawa watoto wazuri? Kuna mambo ambayo yapo kwenye hii elimu yetu nimeshawatajia. Kwa wale mtatamani kuwa walimu, Mungu akawasimamie. Mtakaotamani kuwa madaktari, Mungu akawasimamie. Lakini mtakaotamani kuwa mainjinia, kaweni wazalendo. Katika maeneo ambayo yanatutesa nchi hii ni maeneo ya mainjinia. Kuna kibonzo cha aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa, anashika futi anapima, anasema injinia soma hiyo. Mshakuisikia hiyo? Anapokuambia injinia soma hiyo, maana yake ni kwamba kuna kuchakachua sehemu, anataka kuhakiki. Lakini sijawahi kuona kama mwalimu amemfundisha mtoto na mtoto ameenda kupata division 1, atatokea mtu mwingine kumhoji, mwalimu soma hiyo, mbona division 1 kama imechakachuliwa, kumbe kitu kimenyooka. Mmekuwa na mahitaji mengi. Mimi Ombeni Nanyaro, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Songwe, leo hii nimefurahi sana kuwepo na nyie. Kumekuwa na changamoto, pamoja na kwamba serikali ina kila jitihada za kurahisisha mazingira ya wanafunzi, lakini kumbukeni serikali hii ni ya Watanzania na Watanzania ni sisi. Kwa hiyo wengine tunao wajibu wa kushiriki kwa namna moja au nyingine kuisaidia jamii. Jamii hii inahitaji mengi. Mkono mmoja hauwezi kuvunja chawa. Ndiyo maana mzazi, wewe ni mkono mmoja, umeshindwa kumvunja chawa aliyoko ndani kwako, ukamtoa ukampeleka kwa mwalimu. Mwalimu na yeye anampeleka kwa mtu mwingine. Haya yote yanakuja ni kwamba mafanikio yatakuja kwa kushirikiana bila kubaguana, bila kujali dini, maeneo tunayotoka na tunayoyaishi. Ni lazima tuishi kwa usawa kwa nia ya kuijenga nchi yetu. Ninaweza nikaona juhudi zinazofanywa na serikali kupitia Wizara ya Elimu. Mpaka sasa hivi serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu imetoa magari mengi, pikipiki kwa viongozi mbalimbali katika sekta ya elimu ili kuboresha elimu na ili kuwafikia wanafunzi walio wengi. Haya yote ni kutaka kuwa na uzalishaji wa wasomi wengi zaidi. Niwaambie, kuna vitu vipo huwa vinachorwa kama graph, inachorwa. Inapochorwa inasema kwamba tumeanza wengi, tutamaliza wachache. Leo hii hawa watoto wanaondoka hapa sekondari ya Msangano, walianza wengi, wanaondoka wachache, lakini kuondoka kwenu naomba ikawe neema kwa wanaobaki. Kuondoka kwenu ikawe neema kwa wanaobaki, kwani wanaobaki wakayaige mema yenu na matokeo yenu ya kidato cha 4 yatakapotoka. Mimi nikiwa Songea Boys, ilikuwa unaona rafiki yako uliye naye, unaangalia matokeo yake baadaye akitoka. Ukikuta amepata 1, unagonga kichwani kwako unasema huyu kapiga 1, basi mimi nitapiga 1 au 2 tu. Naitwa mbakiaji. Yaani usiende chini, unajiita mbakiaji. 2 kwenda juu. Ukijiwekea target una qualify na unafika mbali.
Lakini nije kwa wazazi, ijueni kwamba sasa hivi kumekuwa na mwamko wa elimu. Vijana wengi wanaenda vyuo vikuu. Mwajiri namba moja ni serikali, na ajira za serikali ndizo ajira ambazo watu huwa wanasema nimeajiriwa, lakini kwenye private sector watu wanasema najishikiza shikiza. Nataka niwaambie sasa hivi, watieni mioyo watoto wenu. Kama hajapata ajira serikalini, bado ajira ziko mtaani, na msikate tamaa kuendelea. Endeleeni kuwapeleka watoto shule wasome, akili na maarifa watakayoyapata yatawasaidia wao wakiwa majumbani, lakini msiwaruhusu mara nyingi warudi nyumbani. Waambieni pambana huko huko, wewe sio wa chini tena, kwa sababu kurudi chini utakutana na wengine nasema ngawasoma we ngatuli na mwe mkaya kanyika ngakulichani. Kwa hiyo ina demoralize ile spirit ya kusoma na kuamini kwamba elimu ndiyo msingi wa mafanikio. Bila kuwachosha, narudi tena, mliwaleta watoto wenu kwa walimu wakiwa hawajui kusoma na kuandika. Leo hii wazazi mnawapokea watoto wenu wakiwa wasafi kichwani, wasafi ndani ya bongo zao, wakiwa na mashati yamenyooka masafi kabisa. Naomba hii mwapokee na mkawasisitize waendelee kuwa na muonekano huu pale wakisubiri matokeo ya kidato cha 4, na yakifika endeleeni kuwatia moyo, kwa sababu kila mtu amepangiwa nafasi yake hapa duniani. La mwisho, tumepitia miundombinu. Serikali ndiyo ina nia na imeendelea kupambana. Naomba niseme, ukienda nyumbani kwa baba yako ukawa umemwezekea bati na nini, lakini jirani analala nyumba ya nyasi, maji yanavuja pale, mpinsunzo ziwili zitatu mkalile. Naomba nitoe ufafanuzi. Ukienda nyumbani kwenu ukakuta kuko vizuri kwa sababu uko vizuri, kwa jirani mvua ikinyesha wanatafuta sehemu ya kuweka kitanda, mnunulie vifurushi viwili au vitatu vya nyasi ili aezeke pale naye apate usingizi. Sasa basi, bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Star Consolidator ambayo mimi ndo mwenyekiti wake, nitasaidia kwenye kukarabati bweni la watoto wa kike pale. Nitasaini hundi leo, nitasaini direct check hundi kwa ajili ya ukarabati wa bweni, lakini pia na mafuta ya kuendesha pampu kwa miezi miwili. Nitaikabidhi kwa mkuu wa shule. Lakini kingine cha ziada, nitaangalia mbele ya safari, Mungu akutusaidia. Nitawaletea televisheni na kingamuzi. Kingamuzi hicho nitakilipia miezi 3 au 6 kwa package ya compact. Vitu vyote nitaviwasilisha ndani ya siku 14. Lakini hii mkuu wa shule tukimaliza, yeye ataenda benki atavuta muamala. Napenda niwashukuruni sana, niwashukuruni sana tena sana kwa kuniona mimi ningefaa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali haya ambayo ni mahafali adhimu sana, kwani hii ni miongoni mwa shule kongwe katika iliyokuwa inaitwa wilaya ya Mbozi, leo hii inaitwa Momba.
Shule hii imepitisha watu wengi, lakini kwa changamoto mbalimbali hawakuweza kufika mbali. Nilipokabidhiwa kijana anaitwa Daudi, nilikuwa namtingisha tingisha kidogo, naambia acha kudeka, acha kudeka. Usije ukakaa sehemu tunaita pamlemvwe ukajisahau. Kumbuka kwamba wewe bado unatoka sehemu ngumu. Usitake kusafiri safiri. Nampa matumizi, nampa wastahiki zile ndogo ndogo, anaendelea. Kumekuwa na changamoto ambayo naomba niiseme. Watoto wanapomaliza kidato cha sita wanakuwa hawana washauri wazuri. Ndoto yangu ninapenda shule ya sekondari Msangano iwe Center of Higher Education Application. Maana yake ni nini? Kwamba Msangano watoto wote wanaomaliza kidato cha sita hawahitaji kwenda Vwawa, Mlowo au sehemu nyingine yoyote, bali warudi kwa walimu wao waliowaandaa kuwafikisha pale walipo, kwamba mwalimu, nimemaliza kidato cha sita na division 1, nataka ni apply FM au wapi au chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nikiendelea kuwepo nitakuwa natoa bando la miezi mitatu shilingi 100,000 kwa ajili kwa kipindi kile ambacho watoto wanakuja kwa ajili ya application ya maombi ya chuo kikuu, wanayafanyia hapa bila kupata usumbufu wowote. Mungu akinijalia nitatoa kompyuta mpakato Msangano, pamoja na kuwaletea TV na kisembusi, lakini bado nitaleta kompyuta mpakato. Hiyo itawasaidia watoto wote wanaotoka sekondari ya Msangano na wale wengine wanaosoma bonde hili, ili mradi ni wa maeneo ya jirani, ili kuwapunguzia gharama ya maombi ya chuo kikuu. Ndoto yangu ya mwisho, nimepita kwenye madarasa, ninaona vyumba vipo idle. Maana yake ni kwamba kuna vyumba ambavyo viko wazi. Nikipita pita huko ninakopita, Mungu akanipa neema, ninataka siku moja Msangano iwe Center for Computer Basic Knowledge. Basic knowledge hii unapomaliza shule ya sekondari Msangano, uwe na uelewa wa matumizi ya kompyuta, unaajirika popote wakati wowote. Kuyasema haya ndugu zangu, nimewachukulieni muda, lakini nakushukuruni sana tena sana. Mungu awabariki. Lakini ndoto yangu ni kuwaona watoto hawa waliokimbia majaribu na mambo mengine yote wakitimiza ndoto yao kwa kufika kule kuliko kusudiwa.
Ndugu mgeni rasmi, wageni wote waalikwa na viongozi wetu, naomba nitumie nafasi hii kushukuru na kumshukuru mgeni rasmi kwa mambo mbalimbali ambayo ameendelea kutufanyia Msangano Sekondari na mengine ambayo tayari ameyafanya kupitia hotuba yake na kupitia mahafali haya. Mkononi mwangu hapa, hii hapa ni hundi yenye fedha Tanzania shillings milioni 2. Fedha hii ametoa mgeni rasmi kwa ajili ya ukarabati wa bweni la wasichana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.